Simba Sports wamepoteza pointi 2 baada ya kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Fountain Gate katika mchezo uliochezwa uwanja wa Kwaraa Manyara. Of course huu ni mchezo mgumu kwa Simba Sports kwa sababu kupoteza kwa alama 2 kunawafanya washuke kileleni na wabaki nafasi ya pili, wakati Yanga ikiongoza kwa tofauti ya alama 1. Yanga ikiwa na alama 45, Simba Sports wakibakia na alama 44, kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza sana, lakini imekuwa kama ni nyakati ngumu kwa kiungo wao Ladack Chasambi ambaye mara baada ya sare hiyo ni amekuwa akilumiwa. Chasambi katika mchezo huo unaweza kusema alifanya kazi kubwa na baadaye kazi yake kidogo akaitia dosari kwa sababu yeye ndo alitoa assist ya goli la Ateba la kwanza dakika 57, Simba ikawa inaongoza. Wengi walikuwa wanaamini Simba tayari ishapata alama 3. Maana dakika 76 Ladack Chasambi katika matukio ya kawaida katika mchezo akiwa anarudisha mpira kwa kipa, arudisha mpira ambao golikipa Musa Kamara akashindwa kuudaka, hivyo ukaingia nyavuni moja kwa moja na kufanya timu ya Fountain Gate kusawazisha kupata goli 1-1. Mchezo ukaendelea, lakini dakika 90 zikamalizika kwa goli 1-1. Simba ikawa imedrop point 2 kutokea hapo. So maneno yamekuwa mengi, kuna watu wanaposti maneno ya kumdhihaka, kumtania, lakini upande wa Yanga wamekuwa wakitania zaidi na kufurahia kwa sababu ni kitu ambacho kimewafaidisha. Kama afisa habari wao amesema mpaka atamchangia pesa kama zawadi. Privadinho akasema yule Chasambi aliangalia akaona hana kumpasia kwenye ile timu kwa sababu role model wake ni Maxi Nzengeli. Kwa hiyo akaona amrudishie kipa, kumbe kipa naye hakuwa vizuri. Of course hizi ni kauli za utani, lakini mchambuzi wa soka na meneja wa wachezaji mbalimbali Jemedari Said Kazumari Mtipa yeye ameamua kumtia moyo Ladack Chasambi na kumueleza namna ambavyo maisha ya mpira yalivyo, hivyo asikatike au kuvunjika moyo kwa sababu hicho ni kitu cha kawaida katika soka. Jemedari ameandika head up dogo, mpira ni mchezo ulioambatana na makosa. Huo ujinga wa kejeli, matusi, dhihaka na kuendelea zinatokana kwa wengi ambao hawajawahi hata kupiga danadana 10 bila kudondosha mpira. Wengine hawawezi hata kurusha mpira kwa mikono ukavuka barabara, achilia mbali kuingia kiwanjani wakacheza hata chandimu tu. Maana yake kwamba hawajui boli kabisa zaidi ya ngenga tu. Kilichotokea iwe fundisho kwako, huwa tunajifunza kutokana na makosa. Jemedari ameonekana kumtia moyo Ladack Chasambi. Ya hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA.